فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Hukmu ya kuandika au kutuma picha chafu katika mitandao, taban ikiwa ni kuandika au ikiwa ni kuchora, itavyokuwa vyovyote vile, basi hiyo ni katika madhambi makubwa. Na ikiwa mtu atatoa picha ambazo zina mwili wake yeye mwenyewe mathalan, tena mwili wake wa ndani, basi amelaniwa yeye na atakayemtazama kwa makusudi pia kalaniwa.
Naam. Subhanallah.
Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu man abda auratahu linnasi wa la'ana Allahu man nadhara ila farji akhihi, kwamba amemlaani Mwenyezi Mungu yule mtu ambaye anadhihirisha utupu wake kwa watu, na pia amemlaani Mwenyezi Mungu yule ambaye anatazama utupu wa mwingine.
Naam. Subhanallah.
Kwa hivyo bila shaka hili jambo ni kosa, na pia ni kukiuka maadili ya mtu mwenyewe, na pia ni kudhalilisha ile jinsia ambayo yeye anayo, ikiwa ni mwanamume kwa wanaume, mwanamke kwa wanawake, lakini pia ni kudhalilisha ile jinsia ya binadamu mwenyewe.
Naam. Naam. Naam.
Binadamu kamili wa maarifa na ufahamu, mambo kama yale hayafanyi. Maana kaitwa zile sehemu za ndani za mwili, si sehemu za nje, si za nje, za ndani.
Sio za nje, za ndani. Naam.
Bali hata ile nguo inayovaliwa pia huitwa nguo ya ndani, si nguo ya nje.
Naam.
Ile nguo pia ina heshima yake.
Ina heshima yake pia.
Inaitwa nguo ya ndani, haitwi kitu chochote, nguo ya ndani.
Naam.
Kwa lazima isitiriwe, ivaliwe ndani. Sasa hawa wanafanya makosa makubwa, lakini pia vile vile wale ambao wanaandika matusi katika maeneo, ima katika njia au katika kuta za watu, kwenye magari. Unajua mpaka magari yanaandikwa matusi wakati mwingine.
Wanaandika.
Naam. Kwa siku moja mashallah nimeona askari moja, askari wa usalama barabarani, Allah mlipe kila la kheri.
Naam.
Naona maana nimeona katika hali nzuri sana.
Naam.
Aliona kuna basi moja la abiria hivi, gari ya abiria imeandikwa kwa kidole make cha mtu kama hivi, kwa sababu yenye vumbi vumbi ile athari ya vumbi.
Naam. Vumbi ile.
Naam.
Naam.
Imeandikwa neno ambalo ni tusi kubwa. Basi aliona kwa kanampigia honi, kuna Vespa yule askari, anampigia honi dereva asimame. Lakini dereva kaingia hofu, labda anakosa fulani.
Pengine akaona anakosa fulani.
Kama anakimbia anaongeza mwendo zaidi.
Naam.
Kabla askari amuwahi na vile vile mbele akasimama hivi. Jamaa kama na hofu dereva, kumbe kwa jambo la kawaida sana ambalo ni jambo la kheri yani.
Naam.
Akamwambia konda, bwana shuka, njoo angalie nyuma gari yako kuna nini hapa. Konda fahamu maskini kwa sababu hakuandika yeye, kaandikiwa na mtu mwingine pengine kule.
Hakuandika yeye. Naam.
Imeandikwa tusi kwamba asifuta hapa. Kwa mkono kafuta kama hii, basi maliza.
No, mashallah.
Jambo jema kabisa. Kwa hivyo yule aliandika tusi lile katika gari ile, kila atakayesoma tusi lile pale bila kukusudia, naam, basi atamlani.
Jambo jema sana. Naam. Kila atakayesoma. Naam.
Bila shaka atasema aliandika hapa mtu gani huyu?
Naam.
Mungu amlani.
Du.
Atasikitika.
Naam.
Kwa hivyo ndio inaweza kwamba ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Hao ndio wanapata laana za Mwenyezi Mungu na laana za malaika na watu wote kwa jumla. Kwa hivyo tutahadhari sana, usiandike matusi katika sehemu yoyote ile, wala usibandike tusi katika sehemu yoyote ile.
Subhanallah. Naam.
Hata nyumbani kwako mtu usibandike matusi.
Naam.
Hiyo si adabu njema, wala si katika ustaarabu. Kubwa kabisa la mwisho ni kunasihiana zaidi.
Naam, nasaha.
Tuchunge ndimi zetu, tuchunge sana ndimi zetu.
Naam.
Ulimi ndio unampotosha mtu au kupotosha watu, na ulimi huo huo unaweza kuvunja amani, ima umetamka au ameandika kwa kidole kile ambacho ilikuwa kitamke.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mtu akituma habari yoyote, kwanza ahakikishe, je, habari hii iko sawa?
Naam.
Je, habari hii inamhusu yeye kuituma? Au kuna watu maalum wamewekwa na vitengo maalum kwa kusimamia habari kama ile? Mimi si mwandishi wa habari, kwa habari siwezi kutuma.
Naam. Ndio.
Mimi ni mtu mawaidha, fatwa nitatuma kwa sababu ni jambo katika fani yangu.
Naam.
Kwa nashughulikia lile ambalo linanihusu mimi, ambalo halinihusu na waachia ambalo linahusu utalifanya.
Linakuhusu wewe. Naam.
Kwa hivyo tutahadhari sana, ni bora kuepuka ambalo halikuhusu, usije ukalikosea kwa sababu halikuhusu na huna fani nalo, kuliko uliingia ambalo ulikuwa hulijui ukajuta baadaye kwa kuwa tu umefanya lilokuwa si katika haki yako ulifanya.
Naam.
Wallahu tabaraka wa taala alam.
Naam, shukran sana Sheikh Shaban Batashi, shukran sana.
Barakallahu fikum, akramakumullah.
Naam, shukran sana na tukushukuru sana kwa kile ambacho umetufikishia kwa siku hii hapa leo.
Afwan.
Naamini kwamba wasikilizaji wa Radio Nuru FM wamefaidika vya kutosha kabisa. Na unajua kwamba vipindi hivi ni muhimu sana kwa sababu tunasoma ndani yake.
Allah yubarik fikum. Sahih.
Na kile ambacho tumekisikia basi kama tulikuwa tunakifanya kwa namna moja ama nyingine, basi tuweze kukiacha ili tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kukiacha. Subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu.
Naam, basi mimi nikushukuru sana Sheikh Shabani kwa kile ambacho umetufikishia.
Barakallahu fika, kila la khairi juu yako, najua wasikilizaji wetu vile vile na nchi kwa jumla, inshallah biidhnillahi ta'ala.
Naam. Shukrani sana msikilizaji wa Nuru FM Radio ambayo inatangaza kutoka Mtoni Kidatu Zanzibar, tangaza kutoka.